Burudiko. Ikumbuke Sabato kwa Sabato, pumziko alitaka sana kubariki. Hilo ni agano la milele, hilo ni agano la milele. Sabato alama na ishara kati ya Mungu na wanadamu, mbingu mpya nayo nchi mpya. Sabato itaja heshimiwa, Sabato itaja heshimiwa. Mungu aliagiza ikumbuke Sabato kwa Sabato, pumziko alitaka sana kubariki. Hilo ni agano la milele, hilo ni agano la milele. Ibrahimu na mwanae walipokuwa wakienda kwenye mlima wa Moria, safari hiyo ya imani, waliuona mlima kwa mbali, mlima uliojaa utukufu. Waliuona mlima kwa mbali, mlima uliojaa utukufu. Mungu alikuwa anawasubiri ili agano lao litimie. Mungu alikuwa anawasubiri ili agano lao litimie. Lilikuwa agano la Mungu kwa Isaka na kivuli kwa Yesu afie waovu. Tujitoeni kwake Yesu, tumekwisha kombolewa. Tujitoeni kwake Yesu, tumekwisha kombolewa. Yesu akiwa yu njiani kuelekea Goligota, amevikwa taji ya miiba, jasho la damu likitoka. Aliyapata mateso makali, mateso yaliyoleta ukombozi. Aliyapata mateso makali, mateso yaliyoleta ukombozi. Mbingu zilikuwa kimya nusu saa, ahadi ya ukombozi ifike. Mbingu zilikuwa kimya nusu saa, ahadi ya ukombozi ifike. Lilikuwa agano la Mungu kwa Isaka na kivuli kwa Yesu afie waovu. Tujitoeni kwake Yesu, tumekwisha kombolewa. Tujitoeni kwake Yesu, tumekwisha kombolewa.
Kombolewa. Tujitoeni kwake Yesu, tumekwisha kombolewa.
Jana na leo na hata milele.
Tulia hapo msomaji. Ukiulizwa Yesu ni nani, jibu kwa urahisi, ni yeye yule yule jana na leo hata nini?
Milele.
Hata milele. Yesu ni yule yule jana na leo hata milele, habadiliki. Alivyokuwa jana ndivyo alivyo leo, alivyokuwa Agano la Kale ndivyo alivyo Agano Jipya, atakavyokuwa zama zile ndivyo alivyo leo. Yesu habadiliki. Yesu sio wa kubadilika badilika. Yesu ni yule yule wa nyakati zote. Nisomee ule mstari wa 9. Biblia inasema
Fungu la 9. Msichukuliwe na mafundisho ya namna nyingine nyingine
msikubali kwamba Yesu anabadilika. Usikubali kufundishwa na mafundisho ya aina yoyote, mafundisho mageni yanayotaka kuonyesha kwamba Yesu anabadilika.
na ya kigeni,
Habadiliki, ni yule yule jana na leo.
maana ni vizuri moyo ufanywe imara kwa neema, wala si kwa vyakula ambavyo wao waliokwenda navyo hawakupata faida.
Ndio. Ndio. Sawa.
10.
Umemaliza 9, asante. Yesu habadiliki, ni yule yule. Usikubali kupokea mafundisho yanayoweza kumfanya Yesu aonekane anabadilika. Yeye ni yule yule. Soma Ufunuo sura ya 1 mstari wa 7 hadi wa 8 ili tuendelee kujua Yesu ni nani.
Ufunuo 1 fungu la 7 na la 8.
Hadi Biblia inasema
Tazama yuaja na mawingu,
Yesu yuwaja na mawingu
na kila jicho litamuona,
na kila jicho litamuona, hata waliomchoma Yesu watamuona.
na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake.
Kabila zote za dunia zitaomboleza kwa ajili ya Yesu.
Naam, amina.
Na ndiyo, amina.
Mimi ni Alfa na Omega,
Sikiliza, Yesu ni Alfa na Omega.
mwanzo na mwisho,
Yesu ndiye mwanzo na Yesu ndiye mwisho.
asema Bwana Mungu,
Haleluya.
aliyeko na aliyekuwako.
Umetosha msomaji.
Amina.
Yesu ni mwanzo na mwisho, aliyekuwako na aliyeko. Malizia yako kwa kipengele.
Aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja Mwenyezi.
Yesu yuko, yupo, alikuweko na atakayekuja. Kwa hiyo yeye anashika nyakati zote tatu tunazozitawala mwanadamu. Wakati uliopita wa zamani kabisa alikuweko, sasa yupo yeye, na muda unaokuja yeye yupo pia. Kwa hiyo Yesu ni yule yule jana na nini na leo. Huyu Yesu ndiye tunayemtangaza Bwana. Yesu asiyebadilika, Yesu asiyepitwa na wakati, Yesu wa vizazi vyote, Yesu wa nyakati zote, ndiye anayepaswa kuaminiwa na kufuatwa. Yesu ni nani basi? Yohana 10 na ule mstari wa kwanza. Nisomee Yohana 10 mstari wa 14. Soma Yohana 10 mstari wa 14.
Biblia Takatifu nasema
Yesu ni nani? Kama Yesu ni jana na leo, Yesu ni Alfa na Omega, Yesu ni wa vizazi vyote, Yesu ni nani basi?
Yohana 10 fungu la 14.
Biblia inasemaje?
Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wanijua mimi. 10.
Yesu ni mchungaji mwema. Yesu ni nani? Yesu ni jana na leo. Yesu ni Alfa na Omega. Yesu ndiye mchungaji mwema. Yeye anawachunga wanadamu. Aliwachunga wa Agano la Kale, akawachunga wa Agano Jipya, atawachunga na wale wanaokuja.
Amina.
Haleluya!
Amina.
Yeye ndiye mchungaji mwema. Anachungaje? Yesu ni mchungaji, anachungaje? Hebu nisomee mstari wa 4. Biblia inasemaje?
Kitabu cha Yohana 10 fungu la 4.
Biblia inasemaje?
Naye awatoapo nje kondoo wake wote,
Yesu Toa nje kondoo wake, Yesu hutangulia.
Huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake.
Haleluya! Sikiliza, Yesu ndiye mchungaji. Agano la Kale alikuwa mbele, Agano Jipya yuko mbele, nyakati zinazokuja Yesu yuko mbele, wafuasi wake watakuwa nyuma wakimfuata. Ni haramu kondoo kuwa mbele. Wachungaji wengi na wajua wa mataifa mengine ya Ulaya na Afrika, mara nyingi wachungaji hawa huwa nyuma ya kondoo, huwa nyuma ya ng'ombe, lakini Yesu anasema yeye ni mchungaji, yuko mbele na kondoo wanafanya nini? Wanamfuata.
Wanamfuata.
Aha, kama ndivyo ilivyo, Yesu ndiye anajua njia ya kuwapeleka malishoni. Yesu ndiye anajua njia ya kuwarudisha nyumbani. Yesu ndiye anajua njia ya kuwapeleka kwenye kisima cha maji. Yesu ndiye anajua njia ya kuwapeleka kwenye matibabu. Yesu ndiye anajua njia ya kuwafanya waingie zizini. Kamwe kondoo hawatakwenda popote kwa sababu hawaijui njia. Haleluya! Kama Yesu ni mchungaji, kama Yesu ni njia, kama Yesu ni jana na leo, kama Yesu ni Alfa na Omega, kama Yesu ni mwanzo na mwisho, Yesu ni nani basi? Yesu ni nani? Yohana 18 na ule mstari wa 12. Kama Yesu ndiye njia, kama Yesu ndiye Alfa na Omega, kama Yesu ndiye mwanzo na mwisho, kama Yesu ni mchungaji yule yule jana na nini?
Na leo.
Jana na leo. Akiwa duniani, kifo chake, kifo cha Yesu kiliiweka wazi Sabato. Kifo cha Yesu, kabla ya Yesu kufa, alizingatia Sabato, ataifanya kuwa pumziko, pumziko la walio hai, pumziko la waliokufa. Sabato haitavunjwa na kifo.
Amen.
Yesu alitunza Sabato akiwa hai. Yesu alitunza Sabato akiwa amekufa. Sabato ni ya vizazi vyote. Mathayo 20, Luka 23, twende haraka.
Kitabu cha Luka 23
54 hadi 56, Biblia inasemaje?
fungu la 54, Biblia Takatifu inasema, na siku ile ilikuwa siku ya maandalio, na Sabato ikaanza kuingia.
Inasemaje? Sabato ikaanza kuingia.
Na wale wanawake waliokuja naye toka Galilaya walifuata,
Yesu alipokuja kuleta amri kumi, alipoleta amri kumi, alimuita Musa siku ya Sabato, kwa lugha ya Kiswahili cha kisasa Ijumaa jioni. Yesu anaikomboa dunia Ijumaa jioni. Endelea msomaji.
wakaliona kaburi na jinsi mwili wake ulivyowekwa.
Ndiyo.
Wakarudi wakafanya tayari manukato na marihamu.
Ndiyo.
Na siku ya Sabato,
Watunza Sabato, hakuna kitakachofanya kuibomoa Sabato, kwa kuwa Bwana wao ni yule yule jana na leo. Wanawake hawa wakaona mwili wa Yesu ulivyowekwa. Desturi za Kiyahudi, mwili wa marehemu lazima ufanyiwe usafi, uoshwe, uvikwe sanda, uwekewe udi na ubani, vitu vifanyike. Kwa kuwa Yesu amekufa siku ya Sabato, Sabato ikiwa inaingia, hawawezi kufanya huduma hiyo. Liko jambo gani kubwa duniani la kuzidi maiti ya Yesu?
na siku ya Sabato walistarehe kama ilivyoamriwa.
Siku ya Sabato wanawake hawa walipumzika na mafuta na pafyumu na udi na ubani na sanda na leso za kumwekea Yesu. Kwa nini wasimwekee siku ya Sabato? Bwana aliyelala kaburini ni Bwana wa Sabato.
Amen.
Kifo cha Yesu hakikuondoa Sabato.
Kilitangaza Sabato. Maliza 56.
Na mtazamaji wa Geita TV, ni mahubiri yanayoendelea katika mji wa Bwanga wilayani Chato mkoani Geita, ambayo leo ni siku ya 6, na mahubiri tunayafunga mida hii ambapo wanaenda kupumzika kwa ajili ya vipindi vingine kwa jioni vitaendelea pia. Hii ni Geita TV, nyuma ya kamera Haruna 360, mimi ni Yohana Malima. Karibu siku nyingine katika mfululizo wa mahubiri haya yanayoendelea kijijini Bwanga wilaya ya Chato mkoani Geita. Asante.